Waziri wa Kilimo Hussein Bashe amemwagiza mtendaji mkuu wa Wakala wa Mbegu za Kilimo ASA Dr. Sophia Kashenge kuwaondoa wakulima wote waliovamia shamba la kilimo la serikali lililopo katika kijiji cha Suluti kilichopo wilaya ya Mtumbo mkoani Ruvuma. Bashe ameyasema hayo katika ziara yake ya kikazi ambayo anaendelea nayo sasa hivi mkoani huko Ruvuma kwa lengo la kuweza kukuza sekta ya kilimo na kuweza kuinua pato kwa yule mkulima yoyote ambaye anajihusisha na kilimo. Mimi ni mtoto wa Ndeta Salvatori Nko.
Nafahamu hili ni shamba la nani? Shamba la serikali, si ndio? Ehe. Je, serikali mlifuatwa mkaelezwa kwamba eneo hili msilitumie na serikali imeshawatengea eneo jingine ndani ya shamba hili ambalo nyinyi wananchi mtapewa? Nauliza, mliambiwa? Wewe hujaambiwa kwamba hapa usilime?
Yaani baada ya kupanda mahindi yetu haya, tumekuja tumepewa taarifa.
Mmepewa taarifa. Wewe unatokea kijiji gani?
Kijiji cha Suluti, wilaya ya Namtumbo.
Kijiji cha Suluti. Hili shamba lote serikali imewatengeeni nyinyi wananchi jumla ya hekta 3,000. Sawa? Hekta elfu ngapi? Tatu. Sawa? Na kule ambako mlikokuwa mmejenga jenga nyumba zenu ndani ya shamba tumewakatia na kuwaachia ili muendelee kuishi. Unanielewa? Lakini mnanisikia?
Ndio.
Tumewaambia msilime ndani hapa kwa sababu hapa umelima, hapa tunapanda mbegu. Umenielewa brother? Unanisikia? Ni makosa mahali ambako kuna mbegu imepandwa, sawa? Na nyinyi mnapanda mahindi. Sasa DC hao waorozeshe, sawa? Kwenye hekta 3,000 walizopewa hawa nao wananchi wapandiwe nini? Kipande cha ardhi ili waweze kuendesha nini? Maisha yao, sawa? Iwe mwisho. Umenielewa? Lakini iwe nini? Mwisho. Sawa mzee wangu? Kwa hiyo mimi nakuacha, sawa mzee wangu, lakini naomba muwaambie na wenzenu, muwaambie na nani? Wenzenu, sawa? Tumewatengea eneo, muende mkakae, mlime vizuri, na ili shamba likianza kuzalisha mbegu, mbegu zinazozalishwa hapa na nyinyi mtapata, mtazitumia kwenye mashamba yenu.
Tutashukuru sana.
Sawa mzee wangu? Umenielewa lakini? Umenielewa mamangu? Kwa hiyo msirudie tena. Sawa? Hapa atakuwa analima mbegu serikali ili Watanzania wote tuweze kupata nini? Mbegu. Sawa jamani? Mnanielewa lakini? Nawashukuru. Nani anakaa kwenye hizi nyumba? Anayekaa nyoshe mkono. Tunakaa kwenye hizi nyumba. Tunakaa kwenye hizi nyumba za serikali. Si mnafahamu mlikuwa mnalima kwenye shamba la serikali? Sasa serikali inafufua shamba hili na kuhakikisha tunazalisha mbegu. Sawa? Lakini serikali haijataka nyinyi muishi kimaskini baadaye. Mnanielewa lakini?
Ndio.
Tumewatengea maeneo. Tumewatengea nini?
Ndio.
Mnaona hii rangi?
Ndio.
Mnaona na hii rangi?
Ndio.
Mnaona na hii rangi?
Ndio.
Hizi ni jumla ya hekta 3,000. Tunaye mkuu wa wilaya hapa.
Nipo.
Na mkurugenzi wa halmashauri yuko hapa. Sogea kaka. Na mkurugenzi wa nini? Wa halmashauri. Nimewaambia cha kwanza, wananchi ambao walikuwa wanalimalima humu ndani ambao ni wananchi wa kijiji cha Suluti na kijiji cha Migelegele, si ndio vijiji viwili hivi? Si ndio vilivyopakana na hili shamba? Mimi hapa siwaongelei wale waliokuwa wanalima humu wanaotoka Songea. Mnanielewa? Nimekubaliana na mkurugenzi na mkuu wa wilaya.
Mtaorodheshwa na ASA watasaidia hiyo kazi ya kuwaorodhesheni. Mnanisikia? Na ASA watasaidia kazi ya kufanya nini? Msikubali mtu ambaye sio mkazi wa kijiji cha Suluti na Migelegele na Namtumbo ambaye alikuwa analima humu ndani akaongezwa na yeye jina lake. Mnanisikia? Mtaorodheshwa. Mtafanya nini? Halafu mtagaiwa mashamba kwenye haya maeneo tuliyowapeni. Hatopewa mtu wa Songea wala hatogaiwa kiongozi. Mtagaiwa nyinyi wananchi. Mnanielewa lakini? Na diwani wenu naye nimekuwa naye hapa, sijui yuko wapi. Huyu hapa diwani. Mmenielewa? Nimemwambia na yeye ni marufuku kugawia viongozi haya mashamba, haya maeneo tuliyoyatenga. Mtagaiwa nyinyi ili na nyinyi muwe na ardhi, ili na nyinyi muwe mna nini? Muweze kulima, muweze kufanya nini? Na kulinda maisha yenu, na kulinda nini? Mtatakiwa kutoka katika haya maeneo. Sawa? Lakini mtaendesha maisha yenu kwenye haya maeneo tuliyowatengea. Sawa jamani? DC atasimamia, mkurugenzi atasimamia, ASA atasimamia na diwani atasimamia. Lakini hizi hekta 3,000, hizi hekta 3,000 ambazo zitakuwa na makazi yenu, kwa sababu tungeweza kuvunja nyumba zenu mlizojenga Suluti, si tungevunja? Si ndio? Si mngelalamika tu serikali imetuvunjia nyumba, si ndio? Lakini tumesema tusivunje nyumba, sawa? Lakini mimi ndio waziri wa kilimo, nikizalisha mbegu si lazima wawepo wakulima wa kuilimia hiyo mbegu? Sasa kama nyinyi hamna ardhi ya kulima hiyo mbegu, nitampa nani? Na nchi itapata njaa. Sijui tumeelewana? Lakini kinachotakiwa, msiruhusu watu wanaotoka nje kuja kuyachukua haya maeneo. La mwisho, kuna mbolea ya ruzuku, sijui mmeshaisikia? Mmesikia? Inauzwa wapi? Kwa mawakala wapi? Namtumbo, si ndio jamani? Mbolea ya kupandia inauzwa bei gani? 70, si ndio? Ya kukuzia urea inauzwa bei gani? 70, si ndio? Mbolea ya kani inauzwa bei gani? 60. SA inauzwa bei gani? 50. Sawa? Ukiona mtu anakuuzia 80, wewe nenda kwa DC tumpe taarifa, kwa sababu anaiba hela yenu. Mnanielewa? Lakini wangapi wamejisajili kama wakulima? Muona wengi hawajajisajili. Kama hujajisajili huwezi kuipata mbolea ya ruzuku. Sawa? Si mna kanamba kasiri?
Ndio.
Kwa hiyo kanamba kanakuwa kakwako wewe na familia yako. Mnatunza kama namba ya M-Pesa.
Sawa sawa.
Sawa?
Sawa.